Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu sasa tuanze kuzitazama habari za kitaifa tukianza kutoka hapa jijini Mwanza. Mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA ofisi ya kanda Ziwa, Mhandisi Francis Mihayo ameeleza sababu kuu za serikali kuunda kanuni ya 18 ya sheria ya mawasiliano ya mwaka 2020 inayoelekeza mtu mmoja kutotumia laini zaidi ya moja ya simu kwa kampuni moja ya simu. Kutoka hapa jijini Mwanza, Ramadhan Idi anasimulia zaidi.
Mhandisi Mihayo amebainisha hayo katika kipindi maalum kilichokuwa hewani mubashara hapa Mahaasin TV, akitaja kumlinda mtumiaji wa mawasiliano dhidi ya utapeli na mengineyo ndiyo lengo hasa la kuanza kutumia kanuni hiyo.
Sababu kuu kabisa ni kuhakikisha kwamba tunalinda mtumiaji wa bidhaa za mawasiliano, kwa sababu utakumbuka pale mwanzoni watu walikuwa na sajili laini kwa kutumia vitambulisho tofauti tofauti, kukawa na ongezeko la matumizi mabaya ya mawasiliano. Ninaposema matumizi mabaya, naweza ukawa shahidi, kulikuwa na utapeli uliokithiri kwa kutumia mitandao, lakini vile vile kulikuwa na matumizi mabaya yanayotokana na kutukanana, kwa maana watu wanaweza wakawa wanatukanana, wakishamaliza kutukana kwa kutumia simu anatupa ile line. Sasa kilichotokea kwamba katika zoezi la kusajili kwa kutumia alama za vidole, zoezi lile lilikuwa na lengo moja kubwa sana la kuhakikisha kwamba tuna watumiaji wa line wanatambulika. Lakini kilichotokea katika wakati wa lile zoezi kukajitokeza na udanganyifu.
Mkuu huyo wa TCRA kanda ya Ziwa ameeleza mojawapo ya njia inayotumiwa na baadhi ya mawakala wa kutoa huduma za mawasiliano kuvuruga zoezi la usajili wa namba za simu kwa kutumia kitambulisho cha taifa.
Sasa walichokuwa nakifanya wakifika kule mtaani wakikugundua wewe kama mtangazaji huna uelewa wa kimawasiliano, wanakwambia hebu lete namba yako tukusajili, ushapata kitambulisho chako? Ah, ninacho. Au mwingine anamuuliza nina namba tu hii hapa nishapewa au nimeshatumiwa. Kwa hiyo anakwambia njoo tukusajilie. Kwa hiyo wanapoanza kukusajilia pale wanarekodi ile namba, kwa sababu alichokuwa nakifanya anakuuliza namba yako ya simu. Sasa wakishaweka ile namba halafu anakuambia weka alama za kidole. Kwa hiyo ukiweka kidole chako kwenye kisajilio kile, wanakuambia imegoma au mtandao unasumbua, haijakamilika. Kwa hiyo kinachotokea kwamba wakati anakuambia imegoma, mtandao wako haujakamilika, lakini kiuhalisia ule usajili unakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo anachotaka urudie. Sasa utakaporudia sasa kilichokuwa kinafanyika, ukirudia maana yake ni kwamba unasajili laini nyingine ambayo utaiacha. Sasa zile laini sasa zilikuwa zinauzwa kati ya shilingi 20,000 mpaka 100,000 wakati wa ile vurugu la usajili.
Lakini katika hatua nyingine, Mhandisi Mihayo ametoa ufafanuzi nini cha kufanya kwa mtu ama taasisi inayotaka kumiliki laini zaidi ya maelekezo ya kanuni hiyo,
kwamba kwa mtu yoyote atakayehitaji zaidi awasiliane na mtoa huduma wake. Kama wewe unaona hiyo laini moja ya kupiga simu na data na vitu vingine vya kutuma ujumbe haitoshi, unataka mbili au tatu za kampuni moja, unachotakiwa sasa uwasiliane na mtoa huduma wako. Mtoa huduma wako yeye sasa atakachokifanya atawasiliana na mamlaka ya mawasiliano, na sisi mamlaka ya mawasiliano tutatoa kibali cha kukuruhusu kuwa na laini zaidi ya moja au uwe na laini zaidi ya nne kama ni mtu binafsi kwa ajili ya matumizi ya mawasiliano ya chombo kwa chombo, lakini vile vile kwenye taasisi labda kama unaona 30 kwa ajili ya mawasiliano ya simu na kutuma jumbe pamoja na data hazitoshi.
Kanuni ya 18 ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, sheria ya usajili wa laini ya mwaka 2020 inaeleza kuwa mtu anatakiwa kumiliki laini moja kwa mtandao mmoja kwa ajili ya matumizi ya kupiga simu, kutuma jumbe ama intaneti, huku sheria hiyo inaelekeza kwa mtu atakayekiuka atatozwa faini ya kiasi cha shilingi milioni 5 ama kifungo cha miezi 12 au vyote kwa pamoja. Ramadhan Idi, Mahaasin TV.